Saidi Ndonge. Niweke sawa sawa hilo, lakini nashukuru. Waheshimiwa wabunge, asalamu alaikum. Amani ya Bwana iwe juu yenu. Kwa jina naitwa Ndonge Saidi Ndonge, natokea chama cha AAFP na nipo mbele yenu leo kwa dakika hizi tatu nilizopewa kuwashawishi au kuomba ridhaa yenu ili niwe spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika eneo hilo niweke sawa kidogo kwamba mimi kwa falsafa yangu sipendi sana kuitwa mgombea, kwa sababu ukiitwa mgombea maana yake kuna ugomvi, na watu ambao wapo vizuri hawawezi kugombana, kwa sababu kugombana maana yake ni kufata kitu bila utaratibu. Kwa hiyo ningependa nianze kushauri serikali hata kwenye chaguzi mbalimbali, basi liondolewe neno mgombea, liwekwe muomba ridhaa. Iwe muomba ridhaa wa kiti cha wenyekiti wa mtaa, muomba ridhaa wa kiti cha udiwani, na hata mimi hapa ni muomba ridhaa wa kiti cha uspika kupitia chama cha AAFP. Sisi sasa hivi tupo next level, yani tupo hali ya juu sana kwenye siasa. Hatuwezi tukaanza kutumia neno mgombea mgombea, na ndio maana wengine wanaendaga hadi mahakamani wanapigana kwa sababu ya neno mgombea. Ukilitafasiri maana yake hakutakuwa na usalama. Nilitaka niweke hiyo sawa, na naamini watu wa Kiswahili wataongea vizuri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wabunge na wananchi wenzangu, nimekuja hapa leo na kwa sababu ni mara ya kwanza kusimama eneo hili, na naamini nitasimama tena baada ya kuapishwa hapo punde. Mimi niseme natumia fursa hii ya kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Maana mpaka sasa hivi vijana wanasema anaupiga mwingi. Kwa sababu ili niseme kidogo kwamba kwa sababu sisi watu ambao tuna mengi ya kusema hatuna nafasi ya kusema, na walokuwa wana nafasi ya kusema hawana la kusema. Mama kaupiga mwingi sana kwenye madarasa sana. Zamani kulikuwa na chaguzi karibuni 4 za kwenda form 1. Kuna chaguzi ya mwezi wa kwanza, kuna chaguzi ya mwezi wa tatu. Wakati mwingine mtu mshaozesha mwezi wa tano naletewa barua, kachaguliwa huyo awamu ya tatu. Mwisho wa siku jamaa anampigia mkwewe, oya vipi huyo nilokuozesha kashapata ujauzito? Hajapata, basi huku kimeumana kafaulu. Kwa hiyo watu wanaulizana pale, fomu ya shule anunue baba mkwe, anunue mume. Lakini mama hiyo kaiondoa. Tarehe 17 mwezi wa kwanza vijana wote wamekwenda shule, tena shule madarasa ya maana. Ila ni msifu sana mama, nilikuwa naangalia madarasa kapeleka mpaka Kawe. Kawe madarasa ameenda ya COVID. Mama bwana, mama mtu hivi hivi tu Kawe, hivi hivi tu Kawe yasingeenda madarasa. Lakini mama ana iana, mama wa watu. Mama hongera sana. Nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Sema Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wabunge na waheshimiwa wananchi wa Tanzania, mimi leo nimesimama hapa kwa jambo moja dogo sana. Bunge hili ni bunge imara, bunge hili ni bunge lina heshima kubwa, bunge hili ni bunge la maendeleo, ni bunge kati ya mabunge ambayo yana sifa Afrika na duniani.
Kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu, mwenyekiti. Kuhusu utaratibu.
Lakini waheshimiwa wabunge, nyinyi mnajua wote hapa tupo kwa ajili ya maendeleo, na tunapofanya maendeleo lazima tufanye mabadiliko. Kutakuwa sio kweli kama unasema unafanya maendeleo, yani unahitaji maendeleo, lakini unafanya vitu vile vile. Na maendeleo yanakuja na mabadiliko, na mabadiliko ni lazima. Kuna mzee wangu sasa hivi tunamuita mzee wa Msoga, Aliwahi kusema usipobadilika mabadiliko yatakubadilisha. Tusifikie huko. Ujanja ni kuchanja, ujanja ni kubadilika. Sasa tunafikaje kwenye mabadiliko? Tunafikaje kwenye maendeleo? Lazima tuanze na mabadiliko. Na mabadiliko hayo ni yapi? Mabadiliko hayo ni yapi ili tuende kwenye maendeleo? Mabadiliko hayo yapo kwenye mikono yenu na kwenye peni yenu. Kama ingekuwa kule mtaani tungeita kwenye vichinjio, kama ingekuwa uchaguzi wa nje, lakini hapa tunasema yapo kwenye mikono yenu. Na maendeleo hayo ya kufanya ni kumfanya mgombea anaongea hapa, muomba ridhaa anaogombea hapa mbele, Bwana Ndonge Saidi Ndonge, kuwa msimamizi wa muhimili wa Bunge la Jamhuri ya Muungano. Tuanzie hapo. Tukianzia hapo, basi maendeleo yatakuja, kwa sababu itakuwa tayari tumeanza kubadilika. Kwa hiyo kama watu wote tupo tayari kwa ajili ya maendeleo, basi tuanze kubadilika. Munipe kura zenu zote za ndio, mwisho wa siku niende na mimi niseme, kwa sababu tu nimekuwa wanane na ni wa saba hapa, lakini kama inawezekana kwa hotuba yangu hii fupi, basi ningewaomba hata wagombea wenzangu watangaze kujitoa ili kazi iwe rahisi zaidi. Nimemaliza Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana.